Harakati za Bongo.
Viingilio tumeweka very friendly, 20,000 VIP A, 10,000 VIP B. Mzunguko orange ni 3,000 tu. Hata viingilio vya ligi kuu vikubwa tumeweka hivyo ili kila mwana Simba aweze kuja, na tumevitangaza mapema siku 5 kabla ya mchezo. Shilingi 3,000 tu. Mechi time nzuri, siku ya Jumapili saa 10. Hatutarajii kumwona mwana Simba yuko nyumbani. Sasa kunakuwa na changamoto nyingi za wakati mwingine upatikanaji wa tiketi, namna ya kuingia, na changamoto nyingi sana. Sasa hii tutafanya kikao kikubwa kidogo na watu wa usalama pamoja na Selcom na sisi wenyewe kuhakikisha kwamba sio tu mtu anaingia kirahisi, lakini kupatikanaji wa tiketi nao unakuwa rafiki sana. Mimi naamini kwa kikosi cha Simba kilichopo, tukipata nguvu ya mashabiki, insha Allah tutashinda. Naamini kabisa. Na sio kushinda, kufuzu kwa next round. Tunaita kufa na kupona, do or die. Tukirudi kwenye group stage, anything can happen kwenye mpira. Group stage unaweza ukapangiwa na timu ambazo labda unaweza, kwa sababu ukishaingia kwenye group stage maana unazungumzia pointi 9 za nyumbani. Ukipata draw moja away basi pointi 10 mara nyingi unaingia quarter final. Kwa hiyo kwanza tuhakikishe kwamba tunafuzu. Hili si la Haji, si la kocha Patrick, si la Captain Bocco, si la mwenyekiti Swedi au CEO Magori au la wajumbe wa bodi au la bwana Mohamed Dewji. Hili ni la mwana Simba nchi nzima. Huko mkoani huko huwezi kufika au uko nje ya nchi, basi tunahitaji dua na sala. Kuna fahari kubwa kama nchi tukifuzu, lakini kuna fahari kubwa zaidi kama Simba tukiingia kwenye group stage. Time yetu tumebakiza dakika 90, tunahitaji only one goal tuweze kufuzu. Mimi naamini inshallah tutafanikiwa. Niwashukuru sana na niwaombe sana mtusaidie wanahabari kuitangaza mechi hii kubwa kabisa kufanyika kabla hatujaumaliza mwaka huu wa 2018. Thanks a lot.
Harakati za Bongo.